Yes, karibu sana ndani ya Dodosa Time. Naitwa Evans Job, Evans Kazi, unaweza ukaniita hivyo. Sehemu yako ya pekee ya wewe kupata story ambazo zimefanya vizuri kwenye page za macelebrity hapa nchini Tanzania, lakini nje ya Tanzania. Story zote nazichambua na nakufikishia kupitia Dodosa Time, sehemu ya pekee ya wewe kupata kujua nani amefanya nini na ni wapi na muda gani. Hii ni Dodosa Time. Sasa ungana na mimi ni kujuza zile story ambazo siku ya leo ninazo kupitia Dodosa Time. Story yangu ya kwanza siku ya leo ni kufuatia tu taarifa ambayo jana nilikuripotia kupitia Dodosa Time, na nilipata bahati ya kuzungumza na Emmanuel Mbasha, mmoja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, kuhusiana na tukio kubwa ambalo limeikumba tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini kwetu, kuondokewa na rais wa Tanzania Music Foundation anayefahamika kama Dr. Donald Kisanga, ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya memba wa Chama cha Mapinduzi CCM hapa nchini Tanzania. Sasa Emmanuel Mbasha nilizungumza naye siku ya jana kwa njia ya simu akiwa anajiandaa kuelekea msibani huko mkoani Arusha, na alifunguka mengi zaidi ambayo hatukuyafahamu, lakini kupitia yeye tuliyafahamu, na kiupekee kabisa napenda nimshukuru kwa ushirikiano wake ambao alinipatia siku ya jana. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa kiupekee kabisa na kifo hichi. Na nukuu maneno yake ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyazungumza kufuatia kutokea kwa kifo hichi ambacho kimekuwa pigo kwa chama, lakini pigo kwa industry ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Alisema hivi, na nukuu: "Nimesikitishwa na taarifa za kifo cha ghafla cha rais wa chama cha wanamuziki wa Injili Tanzania, Dr. Donald Kisanga aliyefariki dunia kwa ajali ya gari jijini Dodoma. Mungu amweke mahali pema peponi, amina." Hayo ni maneno ya Rais Joseph Pombe Magufuli. Na Kisanga alikuwa ni miongoni mwa watiania ubunge Moshi Vijijini kwenye uchaguzi wa mwaka huu kupitia tiketi ya chama cha CCM. Unaweza ukaona namna gani ambavyo ndoto zimekatishwa na tukio limetokea. Hatuna kumlaumu zaidi, tunamshukuru Mungu kwa sababu Bwana alitoa na Bwana alitwaa. Lakini nikujuze kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wao wameshajiandaa na wameanza safari, na kupitia kwenye page ya Emmanuel Mbasha ambaye siku ya jana niliwasiliana naye kwa ajili ya kutoa taarifa, alizungumza kwamba kuna wengine wapo Dodoma, lakini watatoka Dodoma wataelekea wote mkoani Arusha na huko ndiko mazishi yatafanyika. Basi hiyo ni taarifa yangu kwa siku ya leo kupitia Dodosa Time kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, hususan kwenye tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Stori yangu ya pili, tunaamini kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza na wanaweza kufanya makubwa sana popote pale kwenye sekta yoyote ile, na ndio maana zipo namna mbalimbali ambavyo watu wanatumia kwa ajili ya kumfanya mwanamke aonekane kama mwanamke na apate thamani yake kwenye jamii, na hivyo kwenye vyama pia wanaliheshimu hilo, na tumeliona hilo kupitia tiketi ya chama cha CCM. Mwanadada ambaye alikuwa ni mwimbaji na hadi sasa hivi ni mwimbaji, ni msanii wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Keisha. Ni moja kati ya wanadada ambao kipekee kabisa wamepata fursa. Nikisema fursa ama wamepata fursa ya kuwa miongoni mwa watu ambao wapo ndani ya chama cha CCM na kushiriki kwenye baadhi ya mambo. Nikisema ushiriki wa baadhi ya mambo unaweza ukawa unanielewa, kuna uchaguzi na vitu kama hivyo, kwenye kuwania. Sasa msanii Hadija Shaban Taya afahamikaye kama Keisha Queen ameibuka mshindi kwenye zile nafasi tatu za wanawake wenye ulemavu UWT zilizokuwa zinafuatwa. Keisha amepata kura 38 na anaungana na wenzake Stella Ikupa mwenye kura 94 na Naomi Ndelinanga kura 38 kugombea ubunge wa viti maalum CCM. Unaweza kaona ni taarifa nzuri sana kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava na hususan kwa watu ambao wana mapungufu kidogo, walemavu, kupata taarifa hizi kwamba still wanaendelea kupata nafasi sehemu zozote zile. Hili ni jambo kubwa sana kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kupata mwakilishi ambaye Mungu akijali anaweza akaingia bungeni. Sisi ni nani? Tunampongeza sana Keisha kwa juhudi zake, ni kubwa mno, na mengi ambayo yanaendelea. Ni kujuze kwamba baada tu ya matukio ambayo yanaendelea, Huko Lebanon mambo yamekuwa sio mambo, na mpaka hivi sasa taarifa ambazo ninazo na ambayo nimepita nayo hapa na kuiona kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na uamuzi wa marais wa nchi hiyo kuamua kujiudhuru. Baada ya mawaziri zaidi ya watatu kujiuzuru kuanzia jana. Sasa rais pia wa jamhuri, rais pia wa serikali ya Lebanon pia naye ameamua kujiuzuru kwenye nafasi yake hiyo ya urais kufuatia maandamano yaliyoibuka nchini humo baada tu ya mlipuko uliosababisha vifo zaidi ya watu 150. Sawa, ni taarifa ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao. Hii ni Dodosa Time, sehemu ya pekee wewe kupata taarifa ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Naitwa Evans Job, Evans Kazi, behind the camera mtu muhimu sana, Colette Amon. Salute. Stay with me. I'm signing out.
Mkuu wa Chuo cha Afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG/HAS/053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara 4 kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.